أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد،
السلام علaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin. Amma ba'du, ayuha alahibatu alfudala, kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala, kwenye halaka ya 18 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
أحبك ربي، أحبك ربي.
Na muomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutakabalie tulizozitanguliza na atupatie taufiki ya kuweza kuikamilisha Ramadhani kwa njia ambayo kwamba yenye kumridhisha yeye subhanahu wa ta'ala. Hakika yake ni muweza jalla jalalu. Ayuha alahibatu alfudala, tukiwa tunaendelea kulizungumzia hili jambo la tatu ambalo ni sababu kubwa kabisa yenye kumfanya huyu bin Adam awe atabakia katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambalo ni ibara ya mja kubakia na utaji wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akhi al-mubarak wa ukhti al-mubaraka, mja anapobakia na dhikrullah ni sababu kubwa kabisa ya kumfanya yeye awe atakumbukwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faljazau min jinsi al-amal, vile utakavyokumkumbuka Mola wako ndivyo atakavyokukumbuka. Na asli ya haya ni maagizo ambayo kwamba yalikuja kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Abi Huraira, amepokea kutoka Mtume sallama, Mtume sallama amepokea kutoka Mola wake subhanahu wa ta'ala. Allah asema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja wangu vile atakavyokunidhania, wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko pamoja na yeye wakati ambapo kwamba anaponidhukuru. Kisha aendelea kusema subhanahu wa ta'ala, fa in dhakarani fi nafsihi, endapo atanidhukuru mimi katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, Allah asema nitamdhukuru yeye kwenye nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, Allah asema na endapo mja wangu atanidhukuru mimi katika mkusanyiko wa watu, Allah asema dhakartuhu fi mala'in, nitamdhukuru yeye kwenye mkusanyiko wa viumbe ambao kwamba ni bora zaidi kuliko mkusanyiko ule ambao kwamba alomdhukuru mja Mola wake subhanahu wa ta'ala. Bali katika hili Allah asema tena, fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nipate kuwakumbuka. Bali alisema mwenye kusema, wa akthir dhikrahu fil ardi daba litudhkara fi samai idha dhakarta, kithirisha kumdhukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii ili upate kudhukuriwa na wewe katika mbingu na Allahu subhanahu wa ta'ala kila unapomdhukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ni mimi na wewe kuomba taufiki kutoka Mola wetu subhanahu wa ta'ala katika hili la kubakia na dhikrullah jalla jalalu. Na mwisho kabisa hatuna budi kurudi tena kwa Mola wetu kumwambia uhibbuka rabbi qawlan wa amala.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقياد.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.